Leo nataka nizungumzie kwa nini kusanyiko. Sio mimi nataka kusanyiko, sio wewe unataka kusanyiko. Kuna mambo ambayo hata kama uliokoka siku moja na Yesu, kuyafanyia nyumbani kwako yakawa, utapoteza muda wako. Kuna jambo linahitaji pale nyumbani ujikunje na familia yako, mtaomba, itawezekana. Lakini kuna jambo ambalo linakupasa wewe uende kwenye zoni. Kule kwenye zoni utarudi na ushuhuda. Kwa hiyo ukikosa kwenda kwenye zoni, kuna jambo lako umeliacha kwenye zoni na halitafanyika sehemu nyingine yoyote mpaka umeenda kwenye zoni. Halitafanyika. Na kuna jambo ambalo umefaulu kwenye zoni, lakini kuna jambo ambalo zoni hawaliwezi, linahitaji uende kwenye ibada ya Jumapili kama ya leo. Kwamba jambo hilo ukikosa kwenda ibadani, hutakaa upate majibu yake, hutakaa uyapate majibu yake hata kidogo. Inakusubiri uende kwenye ibada ya Jumapili ndio ukutane na majibu ya maswali yako. Lakini pia kuna jambo ambalo linakuhitaji kwenye mkutano wa Chalinze. Karabosikayanda. Kuna jambo linakuhitaji kwenye mkutano wa nini? Na mkutano wa Mbagala linakusubiri. Kuna ambalo Chalinze limeshindikana linakusubiri Mbagala. Mwambie mtu mmoja, Mungu ni Mungu wa mikutano. Kuna jambo sasa huko kwenye mikutano ya Mbagala na wapi limeshindikana, linakusubiri kusanyiko la Oktoba. Jingine linakusubiri kambi ya viongozi. Kila kituo ambacho wana wa Israeli walihama kutoka Misri, kila kituo kilikuwa na sehemu ya majibu ya maswali yao. Sio kila kituo kilikuwa na maswali yote. Mwambie mtu mmoja, na leo hili ni kusanyiko. Kuna kitu Mungu atafanya kwako sahi. Amen. Kwa wanaefatha ningependa niseme hivi. Naomba mtu mmoja nisomee kitabu cha Marko sura ya 7 na ule mstari wa, tuanzie mstari wa 32, 33 na 34. Nataka nimwangalie mwanaefata hapa. Soma.
Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani.
Tulia. Akamtenga na nini? Kwa hiyo alikuwa mkutanoni. Sasa angekuwa nyumbani. Huyu ndugu huyu ambaye tunamsoma, ambaye ndio sababu ya sisi kuitwa Efatha, Amen, alipatikana kwenye mkutano. Kwa Efatha ni mali ya mkutano. Hawataki tena sasa hapa. Yaani ukiwa mwana Efatha alafu unapishana na mikutano, uefata wako lazima tuwekee alama. Maana Efatha imetokea wapi? Kwenye mkutano. Hebu soma tena, hebu rudia tena pale mtumishi, tukienda pole pole.
Akamtenga na mkutano faraghani. Akatia vidole vyake masikioni mwake. Akatema mate. Akamgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni. Akaugua. Akamwambia, Efatha, maana yake funguka.
Maana yake funguka. Kwa hili neno lilipatikana wapi? Mkutanoni. Kwenye kusanyiko ndio hili neno lilitokea. Tunaliishi leo. Lakini lilitokea wapi? Kwenye kusanyiko. Kwa hiyo ukiona mwanaefata mpaka ahubiriwe sana, oh mama mimi sina nauli, hicho unachokwenda kupata kule utaletea mama. Okay. Mwambie mtu mmoja, ukiwa mwanaefata we ni mtoto wa mikutano. Mwambie tena mtu mmoja, we ni mtoto wa mikutano. Yaani ukisikia mkutano wa injili ujue unakuhusu. Kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 43 tuangalie kitu fulani pale. Anasema hivi, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Mstari wa 44, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokaa na Petro akamwambia, Bwana mkubwa, mkutano. Bwana mkubwa, mkutano. Mwambie mtu mmoja, unaposikia makutano haya maana yake ndio mkutano wenyewe. Kwa maana huyu mama aliyetokwa na damu muda wa miaka 12 Alichukua tatizo lake akalipeleka mkutanoni, akalipeleka mahali ambapo kuna nini? Kuna mkutano. Nataka niwape siri moja ya anointing, jinsi inavyo flow. Yaani mkiwa wawili ndani ya nyumba, we na mkeo, anointing ndani ya nyumba ni kadogo sana. Kwa uwezekano wa kumaliza shida zenu mkiwa wawili pale ndani ya nyumba ni mdogo sana. The way mnavyoona ni vyema muendelee kupata mkutano. Ukienda kwenye zoni, idadi ya watu inavyoongezeka, ile flowing ya anointing inaongezeka. Unapokwenda kanisani, ile flowing ya anointing inaongezeka. Unapokwenda kwenye mkutano, Bwana anajihudhurisha zaidi kwa nguvu zaidi kuliko mkiwa pale kanisani kwenu watu 200, 300, 400. Kwa hiyo sasa tunamuona huyu mama. Mama amekaa miaka 12 ana tatizo, lakini akasema cha kufia nini? Yuko mmoja ambaye anayaweza haya. Akaamua kwenda wapi? Mkutanoni. Biblia inasema walipokana Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako. Mstari wa ngapi? Mstari wa 48. Akasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Anaenenda kutokea wapi? Mkutanoni. Nataka nikutangazie mapema, kusanyiko la mwaka huu ukifika pale utaagwa, utaambiwa nenda kwa amani, maana changamoto zako ulizoenda nazo umeziacha mkutanoni. Huyu mama hakurudi tena na damu. Hakurudi tena na damu zikiwa zinamtoka. Aliacha kule kwenye mkutano. Mwambie mtu mmoja, mkutanoni, mkutano wa Bwana ni mahali pa kwenda kuacha changamoto zako. Lakini kuna kitu ambacho wewe unatakiwa kufanya kwanza. Hichi kitu itabidi nikiseme. Huyu mama alitokwa na damu miaka 12. Kwani alipenda kukaa na hizi damu? Ni hapana. Kwa nini alikosa msaada? Sheria ya wakati ule ya mwanamke aliyetokwa na damu hakuruhusiwa kuchanganyika na watu wengine. Kwa sheria ya kwanza kabisa ya mama huyu ilimsababisha akakaa na tatizo lake kwa miaka 12. Ni nini nataka kusema watumishi? Huyu mama haruhusiwi kwenda hospitali kwa sababu kule kuna kusanyiko la watu wanaokwenda kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Haruhusiwi kwenda. Haruhusiwi kwenda kwenye uchaguzi kama mnasubiri kesho kutwa, haruhusiwi. Haruhusiwi kwenda kwenye nyumba za maombi, haruhusiwi. Haruhusiwi kwenda kanisani. Haruhusiwi kwenda wapi? Kanisani. Yaani akionekana kanisani wa kwanza kabisa kufukuza, mchungaji anaambia ushers. Sasa anapotea wapi? Sehemu moja aliyoruhusiwa kwenda ni kwa waganga wa kienyeji. Maana Biblia inasema alikuwa na hela, mali zake zote ziliishia wapi? Sio kwa mchungaji Stella. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu mmoja, hata kama umeishiwa, Yesu anapokea wote. Waganga wamempunywa. Mwambie mtu mmoja, hata kama waganga wamekula za kwako, wewe nenda kwenye kusanyiko, utarudi na majibu yale ambayo waganga wamekula hela za bure. Mimi kinachonishangaza kitu kimoja, mtumishi yepi waganga, kuna jambo huwa linanisumbua kidogo. Hivi inakuwaje mganga anakuambia nipe 200,000 nikuchanje dawa ukawe milionea? Yeye hizo milioni hataki, si ajichanje mwenyewe aniache na 200,000 zangu. Kama yeye anao dawa ya kukufanya uwe milionea, si wa kwake kwanza wewe milionea? Sasa si achanje mkewe, si achanje watoto wake? Lakini ananitaka mimi kwa sababu anajua mi pumbavu. Mwambie mtu mmoja, waganga wa kienyeji ni kwa ajili ya wapumbavu. Sasa huyu mama alikuwa mpumbavu, akaliwa hela, tatizo liko pale pale.
Wangekuwa wanaponya waganga wa kienyeji, wangeanza na huyu mama aliyetokwa na damu. Lakini waganga wa kienyeji ni waongo. Hebu mtikise mtu mmoja mwambie hao ni waongo. Kwa hiyo kulikuwa na sheria iliyokuwa imewekwa ili kuzuia watu wasiende kwenye kusanyiko. Hebu nisaidie kutikisa mtu mmoja, wewe unayo ipi? Yaani tuna watu katikati yetu wanazo sheria, na akikusimulia utasema ni kweli mtumishi, wewe baki tu. Lakini ni nini? Ni sheria. Mwambie mtu mmoja, sababu yoyote inayosimama mbele yako kukuzuilia usiende kusanyiko ni sheria. Na hiyo sheria iliyowekwa hapo ina kazi. Haikuzuilii kwenda kusanyiko, inakuzuilia kupokea muujiza wako. Kwa nini? Kuna muujiza nyumbani umekosekana, kanisani umekosekana, Mbagala umekosekana, Chalinze umekosekana. Sasa tunausubiri kwenye kusanyiko, unaambiwa sikiliza wewe, mme wako mkali. Mwambie mtu mmoja sheria hiyo. Unajua mtumishi, ndio nimeanza kazi juzi juzi na bosi wangu mkali. Mwambie mtu mmoja sheria hiyo. Unajua mtumishi, mimi nimeolewa na mwanaume hajaokoka. Mwambie mtu mmoja sheria hiyo, hiyo ni sheria. Oh, mimi mume wangu hajaokoka. Kwani vina mahusiano gani? Alioa roho, alioa mwili. Aliyelipa mahari ya mwili ni mmeo, aliyelipa mahari ya roho ni Yesu. Sasa kila mtu ashike sehemu yake. Mwambie mtu mmoja tusiingiliane. Kila mmoja ashike sehemu yake. Hapo vipi? Muulize mtu mmoja, wewe uliolewa ukalipiwa mahari ya damu ya Yesu au ulilipiwa ng'ombe? Ng'ombe ni za mwili, miliki mwili wako, lakini damu ni ya roho. Achana na roho za wenyewe. Hawataki tena. Sheria yoyote au sababu yoyote isikuambie, isikushawishi kuwa usiende kwenye mkutano. Kwa nini? Hiyo sheria yoyote itakayosimama iambie hapana. Sababu hiyo sheria ina kitu nyuma, inaficha, haisemi. Wakati ile sheria ilikuwa inakuja imwambie yule mama usichanganyike na wengine, ilikuwa haimwambii kwamba tunakuzuia kwa sababu Yesu ana uponyaji wako. Haisemi hiyo, inasema tu hapo. Inakomea hapo. Bwana asifiwe. Mwambie tena mtu mmoja, usipange kukosa. Sheria hiyo au sababu hiyo ikifanikiwa kukuzuia, maana yake imefanikiwa kukushawishi kuwa ni vema ukaendelea kubaki na changamoto yako, ubaki na magonjwa yako, ubaki na umaskini wako, ubaki na shida zako. Kataa hiyo. Mwambie mtu mmoja, kataa. Kuna uwepo unatuita pressure center. Wakati Baba anazunguka kila eneo, anapita maeneo kule tunapolala, anapita maeneo ya Imara, anapita maeneo ya Mwanza, anapita maeneo ya Kigoma, anapita maeneo ya Kenya, anaweka wakfu yale mazingira. Mazingira yote yanakuwa mtumishi wa Mungu. Mazingira yote, vyakula unavyoleta vimewekwa wakfu, vitanda mnavyolalia vimewekwa wakfu, kila aina ya kinywaji kimewekwa wakfu, kiti unachokalia kwenye kusanyiko kimewekwa wakfu, ukienda kununua kitabu kimewekwa wakfu, ukienda kununua kalenda imewekwa wakfu, ukienda kununua diary imewekwa wakfu. Wajuaje kwamba Mungu ameweka uponyaji wako kwenye diary? Mimi sinunui kwa sababu nina shida na kalenda. After all, kalenda mimi ninayo. Kalenda iko kwenye tablet, kalenda iko kwenye simu. Ile nakwenda kununua ya nini? Nanunua kwa sababu wajuaje kwamba Bwana anataka kutumia kalenda kama alivyotumia vazi la Yesu? Wajuaje kwamba anataka kutumia kiti kama alivyotumia vazi la Yesu? Maana lilikuwa ni vazi. Huyu mama akaenda kagusa upendo tu pap. Alipogusa kuna kitu kilihama kutoka kwa Yesu kikaja hapo. Ukienda kununua diary, kuna kitu kinahama kutoka kwenye diary kinaingia kwako. La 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 la. Yeah! Huyu mama alipiga hesabu, hii eneo lote limewekwa wakfu na vitu vyote vimewekwa wakfu. Basi hivi vitu vyote vilivyoko hapa vinafanana na Yesu. Sasa kama vinafanana na Yesu, mimi sina shida Yesu aniombee. Kwanza wanaweza wakamtonya wakamwambia huyu anatokwa damu.
Sasa wakimwambia mimi watanichomea picha, akaenda kimya kimya tu, akajua jamaa sasa amegeukia huko. Akasema hii si inafanana na yeye, imewekwa wakfu. Nguvu ile ile iliyoko kwake ndio iliyoko kwenye hii, tutaelewana. Mwambie mtu mmoja, mkorosho wa Precious sio sawa sana mkorosho wa Bonyokwa. Mkorosho wa Precious ni mtumishi wa Mungu. Maembe ya Precious ni mtumishi wa Mungu. Majengo ya Precious ni mtumishi wa Mungu. Majani ya Precious ni mtumishi wa Mungu. Maua ya Precious ni mtumishi wa Mungu. Na yeyote unayekutana naye pale ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana mkagusana naye hivi, alafu usijue ndio uponyaji umeshaingia. Nenda kwenye kusanyiko. Hey! Mtu anakuambia sina hela ya kununua ni kitabu 50,000, laki huna. Ungelijua kwa waganga umepoteza ngapi, ungetoa hiyo 50. Wajuaje ndani ya hicho kitabu? Ndio unajuaje ndani ya hiyo kitabu ndio kuna muujiza wako, unajuaje? Kwa hiyo kwenye kusanyiko kama kusanyiko, Bwana anaweza akatumia chochote. Mama yangu alitoka kwenye kambi, hana kansa toka mwaka 2004, yupo anadunda mpaka leo ana miaka 95. Alafu unasema hawa nao wamezidi. Kusanyiko kila mwaka waweke hata baada ya miaka miwili, hata baada ya miaka mitatu. Mwambie mtu mmoja. Mwambie mtu mmoja ni sawa sana kusema hii miujiza imezidi sana. Hii miujiza wasogeze mbele hata tupokee baada ya miaka miwili au mitatu. Mwambie mtu mmoja, hivi wewe una akili nzuri kusema muujiza wako usogezwe mbele? Una akili nzuri kabisa wewe? Muujiza unafaa kusogeza mbele? Ah, taratibu jameni. Hebu muulize mtu mmoja, muujiza unafaa kusogeza mbele. Kwa sababu unapoona kwamba makusanyiko, yani limefika tena. Yani kusanyiko kila mwaka mtumishi, mtu hapa tumeshachanga. Mwambie mtu mmoja wewe, hebu pole pole. Mwambie mtu mmoja, ungejua ungetangulia kabla alijaanza. Kwa ukiona unajua kuna mkutano wa injili mahali, anza kufikiria hivi, mimi nakosaje kwa mfano? Kwa sababu ule mkutano una habari zangu. Haleluya. Mimi nilienda mkutano mmoja mwaka gani ule ilikuwa? 2015. Nilienda mwenyewe mkutanoni. Alafu tukarudi wawili. Ala, chezea chezea wewe. Chezea mkutano. Mwambie mtu mmoja, wewe unataka kuolewa? Wahi kwenye mkutano. Hawataki tena. Yaani huku mtaani kimesha buma, wasawe wahi kwenye mkutano. Niseme nisiseme? Kuna watu wameenda mkutanoni wakiwa matasa, wakarudi wamezaa. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa wewe unakaaje kwa mfano, una shida gani wewe? Una matatizo gani? Unakaaje? Hebu mwambie mtu mmoja tena, kusanyiko limechelewa, mbona wamepeleka mbali? Tumeanza la kwetu mwezi wa 9 Kimara, tumeanza la kwetu. Mwambie mtu mmoja tumeanza la kwetu hapa. Ay, come on. Mwambie mtu mmoja tumeanza la kwetu hapa. Ungelijua faida za kusanyiko ungetamani liwepo kila siku. Mama, unajua hii haiwezekani. Nini? Haiwezekani kitu gani? Mwambie mama tunajaza hicho kinachopungua. Tuwahi kwenda kwenye kusanyiko, tusije tukapungukiwa na jambo, tujaze. Mwambie mtu mmoja faida za kusanyiko ni bora na ni nyingi na ni kubwa kuliko gharama za kugharamia kusanyiko. Mwambie mtu mmoja sheria yoyote kule kwenye kusanyiko huwa haionekani. Maana huyu mama na sheria zote, alipoenda kwenye kusanyiko, kundi lote hilo, nani anajua wewe una shida gani? Kwa wale hata na wenyewe watu wengine hata hawakujua kama alienda, wamekuja kuona anatangazwa kwenye TV. Huyu aliendaje na anatokwa na damu? Ndio hazitoki sasa. Okay, sasa mnasema nini? Kwenye kusanyiko hamna mtu anajua wewe una changamoto gani. Wewe nenda tu katika moyo sema, mimi hapa nimefika. Hata hii chakula nakula hapa kwenye vibanda. Bwana Yesu, simepikwa kwenye haya maeneo. Sema na hii chakula iseme na tumbo langu. Hivyo simple. Simple. Unashangaa kitu kimetokea. Mwambie mtu mmoja, sababu yoyote inayokuzuilia kwenda kusanyiko usikubaliane nayo. Hata kama unaumwa, amka. Ugonjwa Unaponeaga huko. Amen. Amen. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana na jambo fulani hivi, hata kama ni kazini, kwani wakati ulipofiwa na shangazi yako ulitumia mbinu gani bosi akakupa ruhusa ya kwenda msibani, na unajua huu msiba haupo kwenye mfumo? Hawataki tena. Huu msiba haupo kwenye nini? Ofisini wanafahamu. Ukisikia kafa mmeo au amekufa mkeo, ofisi wanatambua. Amekufa baba, amekufa mama, ofisi inatambua. Amekufa mtoto, ofisi inatambua. Amekufa kaka, tukipata nafasi. Ofisi haitambui kaka, haitambui mjomba, haitambui shangazi. Wengine hapa mna kaka 100. Sasa atakupa ruhusa kwa yupi, aache yupi? Lakini mama anaye mmoja, haimtambui mama mlezi. Hata kama hujawahi kumjua mama yako mzazi, haimtambui mama mlezi. Lakini sasa swali, mama mlezi alikufa, ofisi ikakupa ruhusa, ulifanyaje? Tumia mbinu hizi ili upate ruhusa kwenda wapi? Kusanyiko. Haleluya. Tumia mbinu, usitoroke. Mpendwa, na kuomba chondi chonde. Oh, chondi chonde. Uje umwambie kwanza, mume wangu wewe huna roho wa Bwana wewe. Nganga, tulikutana kila mtu ana meno yake 32 na ako na ID yake ya NIDA. Mwambie mtu mmoja, wewe ringa hapo, ukienda hivi saa ya kurudi utatafuta mlango wa kuingilia. Sitaushika. Mimi sitaushika huko. Mbinu gani ulitumia kumuaga mmeo ukaenda kwenu kwenye jambo ambalo halipo kwenye system na ukaruhusiwa ukaenda? Mbinu hiyo itumie uende kusanyiko. Acha maneno mengi kama umemeza memory card wewe. Anasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Akasema hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo. Wapi? Kwenye kusanyiko. Amen. Watu wamekusanywa hapo. Hasa wengine wanasema sasa Petro anaweza akapita asiniguse. Sasa hapa unajua Petro na kivuli chake wao ni mmoja, wanalenga kivuli. Hichi kivuli kikipita naye tunaona kiwete anatupa kwete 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 kutunguru. Ngoma inainuka. Sasa unasema imekuwaje? Kumbe hata kivuli Mungu anaweza akakitumia kukufanyia muujiza. Mungu anaweza akatumia kivuli kukufanyia wewe ishara. Kivuli. Hasa kivuli cha nani? Wote walioko kwenye kusanyiko wamewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Inaweza ikawa kivuli cha jirani yako tu. Maana naweza nikasema hivyo, kasema cha mtume atakukuta unapokaa sasa. Wewe ukiona mtume afike kule na wewe umeshajipanga unataka kupokea kwa mtume, imba haka kawimbo. Uweponi mwako kuna amani. Maana yake ukishakuwepo pale uweponi, umeruhusiwa katika ule uwepo wa wale watumishi watakao kuwepo pale, ule uwepo automatically utakuhudumia. Maana mtumishi, kumekuwa na kesi, ukipita hata hapa kanisani kwako unawekea watu mikono, kuna mtu ukimruka anakushikilia. Kuna mtu ukimvuka kweli mtumishi anakushikilia kabisa. Mimi mtumishi, mimi aliniruka. Mwambie mtu mmoja, ukishakuwepo kwenye uwepo kama huu, umeshaguswa. Amen. Huu uwepo una uwezo wa kumgusa kila mtu kwenye kiti chake. It doesn't matter umeguswa na mtumishi au hujaguswa. Hivyo. Sasa walikuwa wanatoa wagonjwa wakiwaweka kwenye majambi na kwenye magodoro. Petro akipita unastukia tu mtu huko nyuma ameinuka. Huko nyuma ameinuka. Wacha likakutokea kwenye kusanyiko hili bana. Wacha likakutokea kwenye kusanyiko hili. Watumishi wanatoka resti wanaingia, ule uwepo wapo wao tu kufika pale unasikia natoka, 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 natoka. Ye, jamani. Waimbaji wakiimba tu maskwaya wangu, maskwaya we. Mkiimba tu kuna mtu anapokea muujiza wake. Maana vinywa vyenu vimewekwa wakfu kwa ajili ya kusanyiko la Bwana. Kwa chochote mtakachonena kwa kuimba kinapokelewa na ule uwepo, na wale walioketi pale wanahudumiwa kupitia uimbaji wenu.
Hivyo. Hivi nimesemaje kweli? Hivi nimesemaje kweli hapo? Magodoro na majamvi yakawekwa pale, lakini Petro hakugusa mtu. Hata naye anashangaa, hivi nilipopita pale kuna mtu kapona. Nasema hivi, imefika saa nyumba unayopanga, chumba hichi hapa, nyumba ya pili kuna mtu anapokea muujiza, chumba cha pili kuna mtu anapokea muujiza. Imefika hivi, wakati wewe umetoka katika uwepo huu, ukifika nyumbani kwako, maua ya nyumbani kwako ni watumishi wa Mungu. Akija mchawi akigusa maua ya nyumbani kwako, uchawi umepotea, uchawi umeharibika, uchawi umeharibika, uchawi umeharibika. Nataka nikwambie hivi, saa inakuja, oh haleluya, saa inakuja hata paka wa nyumbani kwako anaweza akatoka nyumbani kwako akaenda kula tumifupa twa nyumba ya pili. Wakati anaenda nyumba ya pili anaenda na muujiza. Akifika kule unaona wagonjwa wanainuliwa, lakini ni paka ya nyumbani kwako imewatembelea. Paka. Sasa shida moja, walokole akisikia hata panya kiki kiki anasema pepo pepo. Pepo gani hiyo? Si ni panya hiyo. Hiyo si ni panya. Wewe unasema pepo liko wapi? Hiyo si ni panya hiyo. Mwambie mtu mmoja, unaweza kutuma panya ikaenda nyumba ya pili, ikaenda kumaliza uchawi nyumba ya pili. Wao wanaona panya inakula mayai, kumbe imekuja na uharibifu wa uchawi wa nyumba hiyo. Hivyo hata kuku za nyumbani kwako zinaparua kwa jirani kaka kaka kaka. Kumbe hizi kuku za nyumbani kwako zimeshawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Zikienda nyumba ya pili zinapeleka maajabu. Oho. Na mtu mmoja kwenye ukumbi hapa. Hebu huyo mtu aseme amina kubwa. Wa. Mwambie mtu mmoja, uweponi mwa Bwana kuna kila kitu. Unaweza ukaguswa na ukabadilishwa siku hiyo hiyo, ukawa kitu kingine. Umeenda kwenye kusanyiko maskini, ukarudi tajiri. Na kila ulichokifanya kilichokuwa kimekwama juzi na jana kikaanza mtembeo mpya. Inawezekana, mwambie, hebu mtikise mtu mmoja, mwambie usijidharau.